Wafanyabiashara waliobomolewa biashara zao katikati mwa mji wa Mombasa wamefanya maandamano nje ya mahakama ya Mombasa wakitaka haki. Wafanyabiashara hao wanadai walipata hasara mamilioni ya pesa baada ya mali yao kubomolewa usiku wa kuamkia sherehe za Jamhuri. Wafanyabiashara hao wanadai kuwa na kila stakabadhi za kuendesha biashara na kuwa serikali ya kaunti imekuwa ikikusanya ushuru kila siku kutoka kwao. Baadhi ya wafanyabiashara wamedai kuwa wapo mabwenyenye wanaotaka kuwafurusha ili wajinufaishe. Sasa wametishia kuelekea mahakamani ili kutafuta haki endapo serikali kuu na serikali ya kaunti hazitaingilia kati.
Niko na watoto wanaenda skuli, hata leo hii niko na wajukuu na watukuu. Sasa wenzangu, nitatafuta kazi wapi? Ndio nimeuliza, vitu vyangu zimechukuliwa.
Sasa vitu zangu zote zimebomolewa mahali nilikuwa naeka, ngazi zangu zikaimbiwa, nilikuwa naeka ture 10 za mayai, naeka masufuria, michere, mpaka maziwa zote zikafunikwa. Nikirauka siku hii ingine hakuna kazi sasa.
Hivi niulize, katika hiyo hali ambayo imetendeka pale, anategemea Hustler Fund talipa na nini kama hataki kwenda hasara? Kwa hivyo kama hataingilia kati, naona hata haina haja hata mwakani kwenda kupiga kura tena.
Sisi tutalala pale usiku, mchana, tutakula pale, hatuna sikukuu, hatuna mwaka mpya mpaka tupate haki yetu.
Mtu hawezi funjiwa nyumba na amepewa lease. Kwa hivyo waziri, take responsible, hiyo lease mlipe.
So today tunasema Maingi must go. Maingi must go. Mahindi must go. Yes, kwa sababu ameshindwa kudhibiti wafanyikazi ambao wanafanya kazi chini yake, wanafanya dhuluma dhidi ya mwananchi wa kawaida.